Tuombe Mungu pamoja, tumalize kile kitabu kale ka mwisho. Uliishia analia, anaomba toni ya maji. Na ndio kwenye uliishia, anasema nimeteswa katika moto huu. Sasa ninapenda kushauria tu kidogo, maisha ya kwenda mbinguni tunayaandaa tukiwa hapa hapa chini ya jua. Hapa hapa chini ya jua. Haujakata roho. Anza kujiuliza dhambi gani ulitenda inaweza ikakukosesha ikakutuma ukaenda jehanamu. Usige tabia ya mtu mwingine, angalia wewe mwenyewe una Roho Mtakatifu. Nakumbuka juzi hapa kushapita mwezi, Alisa alikuwa anasema, oh, dada, unasema mwezi wa 9 kama tarehe ngapi parapanda italia dunia itaisha. Nikamwambia kumbe una kitu ndani yako kinachokusukuma kujua kweli hili neno parapanda ikilia ndaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasemaje? Tusomee pale tuliishia.
Mstari wa 25.
Malaki 16:25 ya Luka, si ndio? Biblia inasema
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako,
Ibrahimu akasema, mwanangu, katika maisha yako ulipokea mambo mema. Mema gani? Duniani alikuwa na vitu vizuri, duniani alipokea mema, duniani alifanya mambo mabaya, akakula vizuri duniani. Sasa huyo yeye anasema je?
na Lazaro vivyo alipata mabaya.
Na Lazaro hivyo hivyo alipata mabaya. Mimi hapa niwaambie siri yangu. Kila siku napoomba Mungu namwambia kama Mungu, duniani sikupata karaha, tafadhali usininyime uzima wa milele. Kama kweli sisi tumekosa raha duniani, tumeteseka duniani, tumeishi hivi kwa maumivu makali, Mungu nisaidie nami mbinguni nikaone uzima tu wa milele. Dunia tutakapoumizwa, mbingu tutafarijika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho kitu mimi nakiomba juu kuna mateso, kuna mtu amepata mateso duniani na mbinguni tena apate moto. Unaona hicho kitu? Mtu umeishi duniani hauna hela, umeishi duniani unaishi vibaya, tena kweli mbinguni ukose uzima wa milele. Kila mmoja angejiombea roho yangu. Mimi nikiomba naliaka sana, bora mtu ateseke duniani, mbingu ukapata uzima wa milele. Kuna tabaka mbili, au akina Ibrahimu walikuwa matajiri, wanakuambia wa Israeli Waarabu, watajiri wa kwanza ni Waarabu, na wanakuambia hapa banani walikuwa na mang'ombe na mbuzi na vitu na vitu na vitu na vitu na makondoo. Hao wakina Ibrahimu. Ibrahimu wanakuambia alikuwa tajiri matajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yeye alitembea na Mungu. Na muda alipooa ule mwanamke wa pili hakufa naye. Mungu amwambia fukuza hasira, fukuza ajira, akafukuza kabaki na Sara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafukuza kabaki na nani? Na Sara. Mtu anaandaa maisha yake. Na kalia Mungu akamwambia sijakuruhusu uende uzae kukija kazi kwa sababu tu ya tamaa ya kutafuta mtoto. Sasa we fukuza, sikiliza mke wako. Mke aliyekudanganya oa na ndiye aliyekuambia fukuza. Na akafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoona huyu Mungu akamwambia nakupima vizuri kama sasa tunaendana na wewe. Niambie. Nipe kwa katoto kako, katoe sadaka Kaisari. Akasema katoto na akatoa, akakabeba, kakaiba mke wake akakabeba kukubebea Mungu. Nataka kachinje. Mungu akamwambia naona unanipenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Na watu wanageuza maandiko. Mbona Ibrahimu alioa wanawake wengi? Alioa je? Na aliishi nao, alizeeka nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Alifukuza kabla hajafariki, alirudisha kabaki na mke wake wa kwanza. Ndio kitu kenyewe watu hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunabidi tutengeneze maisha yetu tungali duniani. Tengeneza maisha yako, haujakata. Roho yako ingali, huo unawaza paradiso. Unakumbuka nitaondoka, nitaingia mwatakatifu, nitakuwa gani? Na mimi nahesabika. Leo hapa baba yangu aishafariki, mimi mama yangu na baba yangu aishafariki. Tulikuwa watano moto, tunabaki sita. Maki nabaki na sita, tutaondoka.
Sasa tutaenda wapi? Nina uhakika watu wawili wenyewe walifika mbinguni. Mama yangu hajafika mbinguni, baba yangu hajafika. Mwenyewe nione uhakika wake ni mtoto wangu wa kwanza. Ndio Mungu aliniambiaka, akatuma na mjumbe, wewe mwambie Rachel analiaka sana juu ya mtoto wake wa kwanza wa kike. Akikumbuka anasema kwa nini nilimubeba mtoto wake. Lakini mwende mwambie mtoto wake anaimba mkwaya ya Sayuni ya mbinguni. Mwambie pambane akamuone. Maana ni mtoto mdogo huyo. Sasa unapoambia ninyi mngali na miili yenu mnaona mngali juu juu, juu mtu akishakuwa juu juu, ukimuonesha nakwambia tutafariki, tutaondoka. Tuna nchi yenyewe hatutafariki tena. Tukiingia hakuna kufa tena. Kuingia hakuna kusema fulani tena aliniacha. Tunapambana na wale watu tukaone vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa huyu mwenzetu yeye analia. Hana yeye matumaini ya kufika tena mbinguni. Twende, kuna neno anaongea, hiyo matumaini yake yameisha. Na ninyi mmeteswa, aseme Lazaro.
Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Unasikia?
Ibrahimu.
Unasikia neno hapo? Hata mimi nishakuwa katika mateso ya moto. Bado hajakuwa kwenye lile ziwa, iko kwenye mangojeo. Kuna ziwa, mnisikilize hiki kitu kidogo hapa. Kuna ziwa na kuna mangojeo. Nikifariki wananiweka kwanza hapa, ningojee niwe natesekea hapa, ndio kwenye anatesekea yeye. Hajaenda kwa ile ziwa la moto. Tukipekua maandiko vizuri, tukiulizana maswali, ziwa la moto liko kwenye kitabu cha Ufunuo. Ndio kinasema 9:19 mstari wa 19 mpaka kuendelea, wakakamatwa nabii wa uongo na mpinga Kristo akatupwa katika ile ziwa. 20 kama mstari wa 11 ndio inasema kama akakamatwa yule mpinga Kristo akatupwa katika ile ziwa la moto, akakuwa akawa watatu. Sasa hiyo kwenye baba anatesekea na kwenye wengine wanaofariki kwenye dhambi hayakuwa katika ziwa, wako katika nafasi ya mangojeo ya mateso, wanateseka tu. Kama vile watakatifu na wakifariki hawaendi moja kwa moja mpaka mparadiso, wanaenda fasi wanangoja wafurahie. Sasa wasubiri siku Yesu atakuja kuwafufua na kuwapokea. Juu wanasema kama atakapofufua parapanda italia, kuzimu kutapasuka, wafu wanafufuliwa. Walio hai hivi tunakaa, unaona tu shangaza tumuoni tena, amepotea, hatujui amepita wapi, na watu wananyakuliwa. Ndio tunapelekwa sasa moja kwa moja Mungu kwenda kutupeleka. Na wanakuambia tukienda hatutaenda mpaka mbinguni. Yesu atakapoleta atakapochukua kanisa atatuweka kwanza muhewa hewani. Tunakaa miaka 3.5 tukipimwa matendo. Tukitoka hapo muhewa tunapelekwa tena twende tuzunguke tena tufanye ingine tena ingine tena kingine kitu tena kingine tena. Miaka 7. Hiyo miaka sasa ndio wanatuleta, ndio wanatuweka sasa kwenye tutakaa milele. Unaona? Sasa ndio maana mbingu kosa kingine duniani. Pambania uzima wa milele.
Amen.
Huyu baba anasema hapa nilipo nateswa, lakini duniani niko na wandugu zangu watano. Nao wandugu kama vile wewe utangulie mbinguni, unaweza ombea wakina nani, wakina Noa. Wandugu, mimi nimekosa paradiso, lakini mfufue Lazaro aende akashuhudie Noa na nani na nani na nani, waje wasinikute hapa. Unaona? Sasa wenyewe wako kule ndio wanaliaka. Mimi nishaona baba mmoja anamtukia mtoto wake. Tukia mtoto wake wa kike, amwambia mtoto wangu, ninapo ni pazuri. Sasa hivi unavyotembea navyo si vizuri. Badilika ukanione. Kumbe hao wanaofariki mbele yetu wanaliaka. Sasa hawana nguvu ya kutufikia, watuone tusiwakute. Unaona? Yao wanaona Mungu hapa nipo. Mbona mtoto wangu naye angali vile vile na mimi kwenye dhambi. Si angebadilika kainje uzima wa milele. Sasa hakuna namna atoke tena pale. Ndio maana baba anasema hivi, nina wandugu watano. Tuma Lazaro aende akawashuhudie wasije wakanikuta hapa.
Na kina Lecho wapo huko.
Naye anasema huko kuna manabii, kuna wachungaji.
Wawasikilize, na wasipowasikiza watakukuta na wewe hapo. Yeye nia yake, yeye ateseke mwenyewe, wa ndugu zake watano wasiteseke nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tunaelewana kwa hili neno?
Amina.
Kama huko kuelewa, maana wewe ni wa shetani. Wa shetani haelewaki. Anaona ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wa Mungu anaelewaka. Hata neno ndogo linaingia kichwani. Utakuwa unatembea. Kwa nini mimi sibadiliki? Unaomba. Kwa nini mimi akiniona sibadiliki? Mungu nisaidie na mimi naona nabadilika. Hakuna mtu anamuonya leo na anabadilika leo. Lakini neno leo limeingia. Inakuwa nafsi yako kuiombea, Mungu nisaidie niendelee kubadilika. Nisaidie nitoke katika tamaa ya ulimwengu. Kama nitaolewa, kama nitaoa, kama sitaoa, kama nitaolewa, kama sitaolewa, nisaidie Mungu. Kama nitaishi, kama nitapata pesa, mimi naomba. Kama nitapata pesa, kama sipati, Yesu Kristo nisaidie nikapata uzima wa milele. Hivyo ndio naomba. Hakuna siku nawekaka hitaji, nione mtu akiwa na kitu kingi nitamani, nione mwenzetu tu anaishi na mume wake. Hiyo alikuwa kichwa changu mimi. Nasema tu Mungu nisaidie. Kama Mungu ndapata, kama sitapataka, nisaidie nipate uzima wa milele. Kama Mungu ndaishi duniani nikiwa niteseke teseke hivi nipate uzima wa milele. Na ni kweli mimi mwa hii dunia nimeshapitia. Kuanzia mwa hiyo mwa 2000, mwa hiyo mwaka mmoja tunaanza tena 2000, sijawahi kaa nyumba yangu mwenyewe. Na naweza nikakaa kwa huyu miezi miwili. Naweza nikakaa hapa miaka miwili. Naweza nikakaa mwa hii nyumba. Maana kila aina ninapoenda nasoma akili za watoto mwa hiyo nyumba. Nikikaa mwa hii nasoma wale watoto akili za mwa hiyo nyumba. Natoka huko. Naenda tena nakaa mpaka miaka 25 hivi shangazi. Sikai nikae Mungu bila. Naenda nikaa kwanza huko. Nasoma akili mwa hiyo nyumba watoto namna walivyo, natoka huko. Naenda tena nahubiri fasi nyingine. Naenda kamwe kama ni mwaka mzima tena naangalia wabinti wako hivi. Naangalia naenda hivi. Hivyo hivyo kuna mmoja nakuta wakorofi. Kuna mmoja nakuta viburi, kuna mmoja nakuta hawanitii. Kuna wengine ukisema hawakusikilizi, hata ukiomba kikombe hawakupi. Lakini hayo yote tunavumilia kwa sababu tufanye kazi ya Bwana. Mpaka miaka hii yote 26 nataka ingie. Nilikuwa ninazunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio namwambia kama nisaidie kwa uvumilivu wangu. Kwa uvumilivu wangu sana. Na sijawahi panga nyumba. Niweke basi nipange nyumba. Ama nilale hotelini. Nikilala hotelini ama nilala hotelini hapo hapo na Mungu akaniambia hotelini hapana. Haukuwa kulala hotelini. Hizi baraka zako inabidi watu wao wanazibeba. Ukilala hotelini baraka zako hawazibeba. Bwana Yesu asifiwe. Na wakikuweka hotelini wiki moja unahubiri, utaondoka utaenda kaa tena. Kule nyumbani inausikia na nenda kwa nyumbani. Mimi naishi kanisani. Siishi nyumbani, naishi kanisani. Kuna nyumba kama vile pale kwenu mnajenga nyumba za kanisa, mnajenga nyumba za watu. Tunalala pale, tuko wanawake sita. Nakaa pale, tunalala tuna usiku, naombea wagonjwa, asubuhi naombea wagonjwa. Nikitoka natokea pale pale naenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndio maisha nayoishi. Naishi na watu wamoja unasikia wanasema, wamoja ni waombaji lakini wakorofi, watu wenye kusumbua akili. Kila Mungu nisaidie, nijue kuishi na hawa watu. Na Mungu anazidi kunisaidia kweli. Hakuna siku nishabebana nao tupelekeshane kwenye kikao kia baraza. Tumepishana nao wamama. Napambana nao hivyo hivyo. Nikikaa nao mwaka wanafanya vituko vyao, wanafanya mambo, ninawaangalia kati. Hamjapiga chakula. Ah, hatujapiga. Naenda kati. Hivyo hivyo tu. Mpaka miaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa jasiri ukifanya huduma, uwe na ushuhuda mzuri. Kwa sababu Mungu ndo anajua atatulipa. Nikikaa nikiona vile nasoma vitabu vyangu. Nikiona vile nasumbuka, naweza nikakaa naangalia kitu gani kiko kwenye TV. Nikiona hivyo basi nakaa. Hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yetu yanalindwa na Mungu. Na sisi tulikaa vizuri, tulielewana wazazi, tulikuwa vizuri, tulikuwa na kazi na kazi. Tulikuwa watoto 10 katika tumbo la baba. Tukaanza olewa tuko vizuri kabisa. Hatukujua kama napitia mateso kama naye. Lakini watoto wote watoto 10 ndio nilipata matatizo. Wenzetu ndio wanapata lakini hawakupata, hawakupitia. Wengine walifariki, walikuja fariki lakini hawakupitia yenyewe mimi napitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamefariki wamoja wana familia zao, wanaacha watoto wao. Kama mdogo wangu mwenyewe ananifuata mara mbili, amefariki hii mwaka iliyopita. Aliacha watoto 9. Hizo yatima zipo, niko nazilea. Ndio ameondoka lakini yeye amepitia. Lakini kuna kitu ameacha duniani. Lakini kwa hiyo sasa tuambie kitu. Kinachoniambia kitu tu nione kama napenya tu. Niingie katika uzima wa Amen.
Amen.
Sasa hapa tulisoma neno tunaokolewa kwa nani?
Kwa neema.
Kwa neema. Na nikawaambia hatukuumbwa tufanye nini?
Hatukuumbwa kutenda dhambi.
Hatukuumbwa tutende matendo mabaya. Tuliumbwa tutende matendo mema. Sijui kama kuna mtu atauliza swali hapa. Kuna mtu atauliza kitu, ulizeni kitu. Unaenda sokoni.
Alituuliza swali. Umeelewa?
Uliza, shangazi niulize. Umeelewa?
Wewe utatuuliza sasa.
Beti.
Utatuuliza.
Beti umeelewa? Haya. Sasa tumesoma mstari gani na Darisi? Tumesoma kitabu gani? Tulianzia kitabu gani?
Waefeso 2:8.
2:8. Sawa. Kichwa cha neno kilikuwa nini, Beti? Useme ulielewa.
Ametamka sasa hivi sio muda mrefu.
Tusitende matendo mabaya au
Nani atatusaidia? Dada naomba.
mama nisaidie.
Tumeokolewa kwa neema.
Tumeokolewa kwa neema. Na tulisoma kingine kitabu gani dada? Wewe unakaa hapo. Tumesoma kingine kitabu gani?
Kumbukumbu la Torati 1:3-3. Sio 3:3.
Kumbukumbu la Torati
Umeelewa kitabu?
22, 22.
22 mstari wa 5. Hiyo Petro ya kwanza 3:3.
Umeelewa kitabu? Umeelewa kitabu lakini verse ndio imekuchenga kidogo. Shangazi, tumesoma kingine kitabu gani?
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Mwisho tumemalizia Wakorintho.
Mwisho tumemalizia Wakorintho ngapi?
Wakorintho.
Wakorintho 11, Wakorintho wa kwanza 11:3 mpaka tukafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisema wangapi waliandika vitabu?
Wanane.
40. 40.
Biblia yote 40. Biblia iliandikwa na watu karibu 40. Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Tukasema Agano Jipya iliandikwa na watu wangapi?
8.
Watu wanane. Alisi, tuambie mmoja ni nani? Petro. Dada, tuambie wa pili ni nani?
Yakobo.
Na weka dada Paulo ni mtoto mdogo.
Paulo.
Diana.
Shangazi mwingine?
Yohana.
Yohana. Shangazi
Paulo, Yohana, Yakobo,
Yuda.
na Mathayo.
Yohana.
Ni mwingine kuna kosa mmoja.
Yuda.
Amen. Watu wangapi? Watu wanane ndio waliandika vitabu vya Agano Jipya. Yuda aliandika Yuda. Sawa? Huyu Petero, Paulo ndio anaandika vitabu vingi. Anaanzia kitabu cha Warumi mpaka anaishia kitabu kimoja kinaitwa kama Sefania. Kitabu kamoja katika mwisho mwisho huko. Ndio kitabu kake ka Filemoni ndio kenye anaishia hapo.
Ka Filemoni.
Yeye aliandika Timotheo. Tuende hivi. Aliandika Warumi, akaandika Wakorintho wa kwanza na wa pili, akaandika Wagalatia, akaandika Waefeso, Wafilipi, akaandika wa Kolosai na Tesalonike wa kwanza na wa pili, akaandika Timotheo wa kwanza na wa pili, akaenda kuandika na kale kingine na Filemoni.
Wathesalonike. Ka Filemoni.
Na hata hiki kitabu tunaposema Waibrania walisema alichangia, sijui hakijulikani kiliandikwa na nani. Tunaenda sasa kwa hivi vingine vitabu. Nikawaambia hivi, mshike sasa. Nikawaambia mwenyewe aliandika kitabu Yohana, aliandika kitabu cha Yohana, Yohana Injili. Aliandika nani?
Yohana Injili.
Yohana. Yohana akaandika, kuna kwaka kitabu cha Yohana wa kwanza, akaandika wa kwanza, akaandika wa pili, akaandika na watatu, akaandika na Ufunuo. Akaandika vitabu vitano. Huyu Yohana mnayemjua huyu Yohana ni yule Yohana mwenye alikuwa karibu na Yesu. Kuna Yohana ndugu ya Yesu, kuna Yohana mwanafunzi wa Yesu.
Mwanafunzi wa Yesu mpendwa. Ule wanasema kama alikuwa anakaa karibu yake hivi. Ndio aliandika. Huyu Yohana ndugu yake ya Yakobo, watoto wawili wa Solomoni, wa ule mwanamke Mariamu Solomoni alisema watoto wangu wawili, kwanza watoto waliwaombeaka mbele za Mungu. Alisemaka nataka watoto wangu mmoja akae mkono wako wa kuume na mwingine mkono wako wa kushoto. Maana Yakobo na Yohana. Yesu akasema hii si kazi yangu ya kukalisha watoto wako mkono wa kuume na wa kushoto, ni kazi ya Mungu. Yeye Yohana akamuuliza Yohana na Yakobo, mnataka nini? Sisi tunataka sisi tuwe kama wewe. Yesu akawauliza mtaweza kununua kikombe na nywea? Akasema tutaweza. Ndio maana nakwambia Yohana walimkalanga kwenye mafuta. So namna mnakalangaka mboga, walichukuaka pipa wakamnyanyua, pipa ya mafuta ina na moto unawaka, wakamnyanyua mzima mzima moto. Tunaona mnakonga moto, moto wa makuni, hapana huu moto tunakonga wa mkaa, wa makuni, wakamtumbukiza mle, kakatokota kabisa, kakatokota kwenye mafuta. Kukuja kukafunua kazima kabisa, kazima katoka tena kazima. Akasema kama mtu kafu, akakachukua akaenda leta mayani, akakafunika mayani mayani mayani, wakawasha moto, kakalungula kakalungula, mayani kaisha, kamtu kazima. Ndio huyo Yohana unayesikia. Ndio huyo tena aliyechukuliwa akaenda katupwa wapi? Kwenye kisanga Patmosi. Ndio kio kisiwa cha Patmosi ndio akaandika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo hakika hakuandika akiwa nyumbani. Yeye alikuwa mchungaji wa kanisa la Efeso, hakuandika akiwa na washirika wake. Aliandika huko porini akiteseka na njaa. Kwanza kuna wenyewe wanasema hata walienda angalia kama ashafariki, wakakuta na anaandika mpaka wakakata mkono kusudi asiandike. Ikaendelea kuandika na kigutu, Mungu akaongeza mkono. Mungu amefanya miujiza katika mambo ya watu wa zamani. Hatujui kwa nini kwa leo Mungu afanye. So dhambi zimezidi. Watu hawajitoi mbele za Mungu. Watu hawampi Mungu nafasi. Na sisi kumpa Mungu nafasi tuko nafasi ndogo sana. Na kanisani kuna nafasi ndogo. Na manyumbani nafasi ndogo. Watu wanaabudu Mungu wanasema muda umeenda tuishie pale. Hawana muda na Mungu. Hawana muda wa kupekua maandiko. Hawana muda wa kujua historia ya kimungu, historia ya kibiblia. Muda ni mdogo. Mtu anasoma Biblia juu juu tu, juu juu anaachia pale. Lakini kusema pekua maandiko tuyaelewe, haya yatatusaidia. Na neno la mwisho, Mungu akaniambia ukitaka kuelewa, soma vitabu vya manabii. Akaniambia kama utapenda kuwa mhubiri wa nguvu wa kila, huwa unasoma vitabu vya manabii. Soma Biblia. Mimi nasomaka Biblia hivi, nilianza hii mwaka nikaimaliza. Tena niisha ianza. Nimeanza. Hivi tena nataka nimalize, niko kitabu cha Efeso. Maana naianzia mwanzo. Naenda nasoma karatasi moja moja. Namaliza, nafika Ufunuo. Narudi tena wapi? Mwanzo. Hivi tena nirudi mwanzo. Inakuwa kwa Efeso. Nikifika kwa Ufunuo, narudi tena mwanzo. Inabidi mshirika Mkristo aliyeokoka uwe na muda wa kusoma Biblia. Kumwaka maliza Biblia limoja. Kumwaka jitahidi umalize tu limoja kumwaka. Basi miaka mbili kama hujui kusoma, huwa unafika tu kama unatoka kazini unapekua karatasi moja, unasoma. Niliachia Mwanzo 20. 20 nakuja kuanzia pale. Naachia Mwanzo 21, unasinzia. Kesho ukiwa kazini na Biblia yako kama iko kwenye simu, unasoma unasoma unasoma. Wateja wakija unawapa biashara. Unaendelea kusoma, utajua maandiko, utakuwa na elimu kuliko hata wenyewe walienda shule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana mkuu umeelewa?
Mimi nilipoelewa nimeelewa, lakini kuna sehemu sijaelewa. Labda nisaidie kuhusu, umetufundisha kuhusu Yohana.
Ndiyo.
Aliyeandika vitabu vya Yohana mpaka Ufunuo.
Vitano.
Ndio huyo huyo Yohana aliyembatiza Yesu au ni Yohana mwingine?
Huyo aliyembatiza Yesu ni Yohana Mbatizaji. Ndio alitangulia kuja kufungua njia. Yohana Mbatizaji ni mtoto wa nani? Wa Zakaria.
Na Elizabeth.
Ndio mwenyewe alitangulia Mungu, Zakaria Mungu akamtokea. Ndio mke wako atazaa. Akasema Elizabeth ashakuwa mzee. Akasema hivyo umesema ni mzee au uniamini utakuwa bubu.
Sasa wanasema Yohana ndio kifungua njia cha Yesu, akaja kutabiri, tengenezeni njia ya Bwana. Huyo Yohana amezaliwa ni mtoto Yohana ni mtoto wa Elizabeti. Maanake Elizabeti na Mariamu mwenye alizaa Yesu ni wa ndugu. Huyu mwingine huyu Yohana tunaimba na huyu aliandika vitabu.
Aliandika vitabu.
Ni mtoto wa Mariamu, Mariamu Salome, mtoto wa Salome, mtoto wa Zebedayo, watoto wawili wa Zebedayo, Yakobo. Yakobo ndio alikatwa kichwa na kwenye Matendo ya Mitume alikatwa kichwa na nani? Na mfalme Herode. Ndio yule mfalme aanza kujitukuza juu amemkata kichwa akajitukuza. Akasema na Petro naye kesho namweka kifungoni. Mungu akaleta funza ikamuua. Kama mnasikia kwenye Matendo ya Mitume. Huyo mama alikuwa na watoto wake wawili. Anakuambia kuna Mariamu mkubwa, Mariamu mdogo, Mariamu mkubwa, Mariamu mzala Yesu. Huyu ni Mariamu Msalome. Ndio mwenyewe alizala hao watoto, alizala Yohana. Kuna ingine kitu utauliza?
Nimeelewa.
Umeelewa? Basi Mungu atubariki.
Amen.
Mama yeye haulizi.
Uliza dada.
Mchungaji hauna neno. Sawa sawa.
Tuko pamoja dada yetu.
Asante, mbarikiwe. Najua tumeishia hapa. Tunaweza
Tutaendelea usiku. Kipindi cha usiku utatuhubiria tena.
hamna shida, tunaweza tukaomba Mungu. Kwa sababu Mungu ametupa kibali. Tunaweza tukasimama tuombe Mungu. Kwa mtu maana anaweza sikia kutubu aombewe sala ya toba. Sasa mchungaji yuko hapa. Kuna mtu anaweza akasikia kutubu. Neno la Mungu likianguka tunafundishana kutubu. Tuanze kutubu tungali. Kama ukisikia kutubu, haya kuna mambo yenyewe na kuhusu. Tuna baba yetu hapa, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye kazi yake ni kutubisha watu. Ndio kibali walipewa na Mungu. Basi tuimbe kidogo.
Wanataka kutubu watapita wapi? Hapa mbele.
Wakisha watakuja watapiga magoti. Sogeza meza. Unaweza, unaweza, unaweza asubuhi, unaweza saa
Unaweza saa sita, unaweza,
unaweza, unaweza hata jioni. Huyu Yesu we,
unaweza, unaweza,
unaweza, Yesu we, unaweza asubuhi,
unaweza asubuhi, unaweza saa sita, unaweza,
unaweza, unaweza hata jioni, unaweza, unaweza,
Hii ni muziki ya Na uaminifu wako.
Naendelea kushukuru kwa sababu
Tumesikia neno lako la uzima kupitia mtumishi wako ambaye umemwandaa kwa siku ya leo, kupitia mtumishi wako ambaye ulijua siku ya leo atanena maneno yako pamoja na sisi.
maana mkono
Ninakuinua Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu. Ninakusihi Bwana wangu uweze kutusaidia. Tunaomba utupe mwisho mwema, tunaomba utusaidie ili siku moja tuuone ufalme wa mbinguni. Tunaomba utusaidie Bwana, tunaomba utusaidie katika dunia hii ya taabu, dunia iliyojaa vitisho mbalimbali.
Tunaomba neema tukubali katika dunia hii Yesu.
Tunaomba utuvushe Bwana wa majeshi, tunaomba utupe neema ya kukuona siku hiyo, tunaomba utupe neema ya kuisikia parapanda yako siku hiyo, tunaomba utupe neema ya kukuona Bwana wa majeshi, tunaomba utushindie Bwana
Tunaomba kanisa ukatusaidie kanisa. Tunaomba neema yako kanisa. Neema yako ikatusaidie kanisa.
Baba, ninakuhitaji wewe Mungu ka Mungu
katika ulimwengu huu, katika dunia hii ya tabu. Tunatamani kukuona Bwana Yesu, tukuone kwa viwango vingine, tukuone mfalme wa wafalme, tukuone jemedari wa vita, tukuone mtakatifu wa mbinguni.
tunatamani kuona uzima wa milele, tunatamani kufungua lango la mbingu, tunatamani tuingie katika lango mbingu tulioandaliwa na wewe Mungu.
Tunaomba utuhurumie Bwana, tunaomba rehema yako Bwana juu ya uovu wetu, katika kuwaza kwetu, mahali tunapowaza vibaya, tunaomba utusamehe Bwana, ninaomba utuhurumie Bwana, ninaomba uturehemu Bwana, tembea nasi Bwana.
Maana ulimwengu mimi napita, lakini nachuchumilia kwenda kuwaona wale walionitangulia, kuwaona wale walioniacha katika ulimwengu huu wa dhambi, na mimi siku moja nikakuone Mungu. Saidia kizazi hiki cha siku za mwisho, nisaidie na mimi Mungu, tuonee huruma.
Tusaidie Bwana, tusaidie mfalme wa wafalme. Tuko katika nyakati ngumu, nyakati za hatari, nyakati za shida.
Wakati mgumu shetani anapanga mbinu Bwana juu ya maisha yetu, tuepushe mizuri mbinguni, siku moja tukakuone.
Tunaomba utusaidie Bwana, saidia watoto wetu Bwana, wape kuukulia wokovu, wape kukujua wewe, wape kutembea katika neno lako, wape kutembea katika neema yako.
Huyu baba analia, anasema nina wandugu watano wasije wakanikuta hapa, wandugu zangu hawajaokoka.
Ee Bwana wa majeshi, Mungu mwema na mwaminifu, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua Baba, ninakuinua Mungu Yesu, mfalme wa wafalme, tusaidie Bwana, tusaidie kupenya, tusaidie Bwana, tusaidie mtakatifu mwema, tusaidie Bwana, wasaidie watoto wetu.
Mungu kubali kuturehemu baba yangu, wewe ndio uliyetuumba Baba, usiniache siku parapanda italia, ukakumbuke maisha yangu, ukakumbuke watoto wangu, ukakumbuke marafiki zangu, ukakumbuke watoto wa ndugu zangu, watoto wa rafiki zangu. Mungu ukakumbuke marafiki zangu, ukanikumbuke Mungu, ukanisaidie rafiki.
Yesu tunakusihi, Yesu tunaomba neema yako, tunaomba utusaidie Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu, Roho wako Bwana, Roho wako akawasaidie, Roho wako akaseme nao, Roho wako akawafundishe, wafundishe Bwana, wafundishe mtakatifu mwema.
Angalia moto wa jehanamu, sitaweza, sitaweza moto ya milele. Natamani siku moja nikakuone, natamani nione uzima wa milele. Nibadilishe Bwana, nibadilishe, nipe hekima, nipe kutulia, nipe kunyenyekea, nipe kukaa kimya.
Yesu tunaomba hekima itokayo kwako Bwana, tutembee katika njia itupasayo.
Siwe mtu wa kuongea ongea, siwe mtu wa kusema sema.
Yesu tusaidie, tupe hekima na maarifa, tupe kuwa watiifu na maneno yako yametufundisha Bwana.
Saidie Mungu, saidie, siwe mtu wa kutesana, siwe mtu wa kwenda vibaya.
Ee Bwana, unachukizwa na wavaao mavazi ya wapasao wanaume wakati wao ni wanawake.
Mungu nibadilishe. Yesu Kristo mtakatifu, wewe ni Mungu wa mbinguni.
Unachukizwa na wanaume wavaao mavazi ya wapasayo wanawake.
Yesu mwana wa Bwana, saidie Mungu, saidie Mungu, saidie Mungu, saidie Mungu, saidie Mungu, saidie Mungu, turehemu Bwana, badilishe Mungu, tupe nguvu Mungu, saidia kanisa duniani, saidia kanisa la nyumbani, kwa katika mafundisho haya, katika kanisa la nyumbani, watumishi wako wamekuwa hapa na mimi nimekuwa hapa.
Tupe hekima na maarifa yako. Yote haya yanasaidiwa na wewe. Tunaomba utusaidie, maana peke yetu ni ngumu, peke yetu ni ngumu, Bwana wa majeshi, lakini ukiwapo upande wetu tunayaweza yote kwako unayetutia nguvu. Tunakushukuru kwa sababu hautatuacha Bwana, wala hautatupungukia. Tunakushukuru kwa mafundisho haya mazuri, tunakushukuru kwa maneno yako mazuri.
Baba, tunaomba neema yako Bwana Yesu Kristo mtakatifu, Roho Mtakatifu, Baba, usitutishwe na mambo ya duniani.
Tunaomba hekima ya kuishi vizuri, hekima itokayo kwako Bwana, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Mungu.
Wengi wanajivunia mali, wanajivunia maisha mazuri, sisi tunajivunia uzima wa milele.
Zaidi ya yote Bwana, tupe hekima na maarifa.
Angalia Lazaro alikuwa na vidonda, lakini alilinda nafsi yake.
Tunakushukuru Yesu wa uzima, tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Baba.
Hakujali kwa sababu alikuwa na matatizo, hakujali kwa sababu alikuwa na magumu, hakujali kwa sababu alikuwa na maumivu, lakini alingangana na uzima wa milele.
Tusaidie kulinda nafsi zetu, tusaidie Bwana wa majeshi, tusaidie Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. E Baba, tusaidie. E Mungu, tusaidie.
Alingangana kulinda nafsi yake na dhambi, aligangana kusema aone uzima wa milele.
Tunaomba Baba, jina lako likainuliwe, jina lako likainuliwe na kila mmoja, kila mmoja akaseme hakika wewe ni Mungu, kila mmoja akaseme hakika wewe ni Baba.
Mungu tusaidie. Neno limeanguka mbele yako Mungu. Watu wakitusikia kwenye mitandao, Yesu abadilishe watu kwenye mitandao, badilishe watu kwenye mitandao wanaposikia neno la Mungu, liwabadilishe kwa jina la Yesu, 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 liwabadilishe kwa jina la
Ukainuliwe na kila mmoja wetu, jina lako likatajwe na kila mmoja wetu, kila mtu akaseme hakika wewe ni Mungu. Tunaomba Bwana utubadilishe kupitia neno lako, neno lako la uzima Bwana. Tunaomba macho ya ndani, tunaomba macho ya kiroho, tupe kuona nyakati tulizo nazo, tupe kuyasoma majira tulionayo, yale macho yako ya kiroho yakawe pamoja nasi, tukauone uovu, ukatuepushe na uovu.
Mungu wa mbinguni. Moto wa jehanamu siwezi mimi, moto wa jehanamu wachungaji hawawezi, moto wa jehanamu wa mama hawawezi, moto wa jehanamu watoto wetu hawataweza.
Ee Bwana, naomba utusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu wetu, tusaidie Baba, tusaidie Mfalme, maana peke yetu ni ngumu, peke yetu hatuwezi, hatuwezi bila wewe.
Huyu baba analia, anasema mateso yamezidi, tuma Lazaro andahubiri wa ndugu zangu watano, sije wakanikuta hapa. Hatutafurahia kuona watoto wetu wakienda motoni, hatutafurahia tukiona watoto wetu wakilungula Yesu uko wapi?
Tunakutamani Bwana Yesu, tunakutamani Baba yetu katika maisha yetu, maisha ya watoto wetu, maisha yetu ya kila siku.
Kumbuka kanisa duniani, kumbuka kanisa duniani. Makanisa mengi watu wamepotea, makanisa mengi watu wamepotea.
Tunakutamani katika taifa letu. Linda taifa letu Bwana, tusaidie Mungu, tunaomba Bwana, tusaidie Mtakatifu mwema, Yesu mwenye uzima, tunakuomba Bwana, tunakusihi Mfalme, tunakusihi tupe unyenyekevu, tupe kutenda yale yatupasayo, tupe kutenda yale uliyokusudia kwetu.
Mungu wangu uko wapi? Mwanangu Mungu, tunaona tu amani ya dunia, hatuoni amani ya paradiso. Tunaona tumaliza vita vya dunia, maliza vita Ukraine, maliza vita Urusi, maliza vita Israeli, maliza vita Kongo, maliza, leta amani Tanzania, lakini hatuoni amani ya paradiso, hatuoni uzima wa mbinguni, hatuoni paradiso mbele yetu.
Tunaomba Bwana Yesu Kristo Mfalme, tukuone Baba, tukuone Mfalme, tukuone Yesu Kristo, tusaidie Baba, tusaidie Mungu.
Mungu Yesu, nisaidie Mungu, nisaidie Mungu, nisaidie Mungu, nirehemu baba yangu, nirehemu Mungu, nirehemu Mungu, nirehemu Mungu, nirehemu Mungu, nirehemu Mungu wangu, nirehemu, nirehemu Mungu, nirehemu Baba, nirehemu Mungu wangu, nirehemu, nirehemu Mungu wangu, nirehemu Mungu, nirehemu Mungu, nirehemu Mungu.
Bwana, na ijulikane sasa ya kwamba wewe ni Mungu wa Eliya, wewe ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu wote wakajue ya kwamba ni Mungu, watu wote wakayaone matendo yako, watu wote wakakusifu wewe, watu wote wakakuinua wewe. Ni wewe Yesu wa uzima, ni wewe mtakatifu mwema. Tunakushukuru Mungu wetu.
Asante Mungu kwa sababu
Neno lako siku zote haliji bure. Kila neno lako linapokuja lina kusudi.
alilonijali.
Ninaomba lile kusudi lako likatimilike Bwana, lile kusudi la neno lako, lile kusudi ulilolikusudia.
Nimeteseka ulimwenguni, singekosa ulimwenguni. Nimeteswa, singekutana na ule mchawi aliyeniloga motoni.
Wewe ni Mungu, haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi na kitu chochote, wala haulinganishwi na kitu chochote.
Mungu, nimeteswa ulimwengu wa giza. Yesu, mtu aliyeniloga motoni, singekutanana naye motoni.
Ni wewe Mungu wetu, ni wewe Baba yetu.
Mungu nisamehe, nihurumie, nikaone uzima, nikawa kama vile Lazaro akiwa mbinguni, ule aliyekula nasi akiwa motoni.
Tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mungu kwa sababu utaendelea kusema na sisi, utatusaidia Bwana, kwa utukufu wa jina lako Mungu.
Asante Roho Mtakatifu, tupe kibali na neema kupitia utukufu wa jina la Yesu.
Jina lenye nguvu na uweza na mamlaka, jina lipitalo majina yote. Amen.
Darecha, asante sana kwa neno ambalo umetuhubiria asubuhi ya leo. Ilikuwa ni neno zuri, ilikuwa ni chakula. Tumekula, tumeshiba, tumekunywa na kiu chote kimeisha. Asanteni wote kwa kushiriki ibada ya siku ya leo Jumapili. Asanteni waimba kwaya wetu, umetubariki. Thank you. Haya, sasa ni muda mwingine na wakati mwingine tuko tunaenda kuahirisha ibada yetu. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha shangazi aweze kufunga kwa ajili ya kuahirisha ibada yetu.
Baba yetu, Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, umekuwa pamoja nasi tulipokuwa katikati ya kipindi hiki. Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante, wewe ni mwema, utaendelea kututia nguvu na tuendelee safari. Yesu Kristo wa Nazareti, safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu bado tumo njiani. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi. Tumeahirisha, lakini hatukuahirisha ibada yako Yesu.